Mkesha wa siku ya tarehe 28 mwezi Mei mwaka ni wa 2026. Nchi ya Kenya iliweza ni kuamkia kisa ambacho kiliweza ni kuwashangaza wengi baada ya shule ya UTUMISHI GIRLS kuweza ni kuripotiwa iliweza ni kuchomeka usiku wa manane, mtazamaji. Sasa baada ya tena ya maafisa wa polisi kuweza ni pamoja na wale wa DCI kuweza ni kuwakamata watu ambao wanahusiwa kuwa washukiwa kubwa wa ule moto ambacho uliweza ni kuchoma bweni la lile shule usiku wa manane. Kuna picha, mtazamaji wangu, ambazo sasa ni za kuogofya zaidi baada ya runinga Citizen kuweza ni kufanya video siku ya jana na ni kisa ambacho kimeweza ni kuwashangaza wengi hapa, ikiweza ni kuonyeshana wasichana wakiweza ni kuchoma lile shule usiku wa manane, mtazamaji. Nafikiri kwamba migomo ya shule haijaweza ni kuwa imeanza siku ya jana na imeweza ni kuwa wakati kuna mgomo, mtazamaji, labda wengine watu ambao wamehusika kuweza labda ni kuandaa ile migomo wanaweza ni kuwafahamisha wenzao mbeleni zaidi kwamba kutaweza ni kuwa na mgomo siku fulani, watu waweze ni kujitayarisha. Mwanzo ni mambo ambayo yameweza ni kuwa kwa muda mrefu na ni pahali ambapo kuna watu wengi, kwa hivyo mambo kama haya hujitokeza. Sasa jambo la kushangaza katika shule ya UTUMISHI GIRLS ACERDEMY ni kwamba wanafunzi ambao waliweza ni kuchoma shule hii kulingana na picha ama kamera za CCTV ambapo iliweza ni kuwa ni saa 6 na dakika 10 pale, inaonyeshana wasichana wachache wakiweza ni kuwa na shughuli tofauti tofauti pale hapa na pale, wakiweza ni kuwasha pamoja na kurusha moto katika vitanda hapo, na ni usiku wa manane, mtazamaji, wengine wakiwa wamelala wakati ambapo hii inaweza ikakueleza hichi si kisa tu cha kuweza ni kuchoma shule, mtazamaji. Hapa kuna mambo ambayo ni fiche zaidi. Mwanzo katika dunia ambayo tunaishi mambo yameweza ni kubadilika zaidi. Kuna mambo ya cult, kuna mambo ya mapepo, mtazamaji. Nafikiri hiki si kisa ambacho ni cha kawaida na mtazamaji, ni mambo ambayo yaliweza ni kuwashangaza wengi zaidi, mtazamaji. Sasa nafikiri hata wazazi wameweza ni kuanza kuogopa wakati ambapo labda wanafunzi wao wako katika shule zile ambazo ni za kuweza ni kulala pale shuleni, mtazamaji. Mambo kama haya yakiweza ni kujitokeza, inaweza ikakueleza pia nchi imeweza ni kuwa pahali pabaya zaidi. Mwanzo nafikiri haya ni mambo ambayo ni ya kushangaza zaidi kuweza ni kuwa akifanya kisa kama hiki usiku wa manane, ukiweza ni kuangazia kila mtu ameweza ni kulala, hakuna mtu aliyejua ni nini kilichokuwa kikiendelea. Ukiangalia vizuri hapa wanafunzi ambao waliweza ni kuwa wakiamka ndio waliweza ni kuwa wakiweza ni kuwafahamisha wenzao kwamba kuna moto na wakaweza ni kuweza ni kutafuta namna ya kuweza ni kujikwamua kutoka kwa lile janga, mtazamaji. Nafikiri kwamba sio wanafunzi wote wenye labda waliweza ni kuelewa, alafu kaelewa hii ni harakati ya kuweza ni kuokolea maisha, na hiyo ikaweza labda ni kuchukulilia ni kisa ambacho kiliweza ni kuwaacha wanafunzi 16 wakiweza kuwa wameweza ni kupoteza maisha yao, na pia wanafunzi zaidi ya 70 wakaweza ni kulazwa hospitalini kuweza ni kupokea matibabu. Mtazamaji, hiki ni kisa cha ukweli, cha kawaida kweli. Mwanzo sifikiri kwamba kuna mtu ambaye hata kama hana ubinadamu anaweza kuwa akiingia shuleni ama ako pale shuleni wakati wale wengine wameweza ni kulala, yeye anatokea usiku anawasha moto bila kuweza ni kuwafahamisha wenzake. Nafikiri hiki ni kisa ambacho, mtazamaji, hata nafikiri pia nchi yetu inafaa kuwa ikiwekwa kwa maombi zaidi. Mwanzo katika dunia ambayo tunaishi mambo kama yale yameweza ni kuwa yakijiweza ni kujitokeza. Baada ya kile kisa, kuna visa ambazo zimeweza ni kuwa vikijitokeza ambapo shule kadhaa zimeweza ni kuchomwa, lakini kile cha UTUMISHI GIRLS ACERDEMY ni kisa ambacho, mtazamaji, ni cha kuogofya, kushangaza, na pia unaweza ukajiuliza, mtazamaji, inakuwaje hapa sasa kwa wale wazazi ambao wako na watoto pale katika mashule yale ambao si watoto ambao wanarudi nyumbani kila siku. Nafikiri kwamba sasa wazazi wameweza ni kupatwa na mawazo. Kwa wale wote ambao wameweza ni kuwa kifahamu kwamba hii migomo, mtazamaji wangu, kwa mawazo yangu haijaweza ni kuanza siku ya jana. Mwanzo nafikiri kwamba wanafunzi wakati mwingine wanaweza kuwa wakiweza ni kupanga ile migomo, labda maslahi yao labda yaweze ni kusikika, lakini sasa hiki kisa cha kuweza ni kuchoma shule wakati wengine wameweza ni kulala? Migomo mingi utaweza ni kusikia nimeweza ni kupangwa kwa muda, watu wanaweza kuwa wakifahamu. Unaweza pia kusikia shule labda imechomwa mchana, na ni jambo ambalo la kushangaza zaidi wakati ambapo wanafunzi ambao mnaishi na wao, wanafunzi ambao mnasoma na wao, ukiweza ni kuteketeza shule wakati ambapo wako wamelala. Na nafikiri mtazamaji, kwa mawazo yangu binafsi, hiki sio kisa ambacho ni cha kawaida, lakini Mungu aweze ni kuzilaza roho za wale ambao waliweza ni kupumzika mahali pema peponi, pamoja na familia ya wale watu ambao waliweza labda ni kuwapoteza wapendwa wao. Mungu aweze ni kuwakumbuka wakati huu wa hali ngumu zaidi. Hii ni Xpertizz24/7. Mtazamaji, tumekufahamisha ripoti zinavyojiri kutoka hapa Kenya, East Africa, Afrika hata pamoja na dunia mzima, na kuchukua muda wa sekunde moja kuweza ni kulike, sekunde moja kuweza ni kusubscribe iwapo unafurahishwa na kazi ambayo tunaifanya hapa Xpertizz24/7. Mtazamaji, unaonaje hichi kisa mwanzo? Hii si kitu ya kawaida, na nafikiri kwamba ni mambo ambayo yanaweza kuwa pia kiweza ni kuangaziwa na maombi mwanzo. Hiki sio kisa ambacho ni cha kawaida. Mpaka wa sasa maafisa wa DCI wanaendelea kuwahoji watu ambao waliweza ni kukamatwa, wanafunzi ambao waliweza ni kukamatwa kuweza ni kuwa washukiwa wakuu wa lile ama kile kisa cha kuweza ni kuchoma shule ya Utumishi Girls ACERDEMY. Mtazamaji, ikiwa postmortem nafikiri iliweza ni kufanyika, na nafikiri maafisa wa DCI wamekuwa wakiendeleza labda waweze ni kuwasilisha ripoti kamili ya nini ambacho kiliweza ni kufanyika, lakini kulingana na Citizen TV waliweza ni kufanya video pale ambayo imeweza ni kuwaacha wengi wakiweza ni kuachwa na mshangao. Kwa wazazi, tumeweza ni kuona hisia za wazazi wakiweza ni kusema kwamba justice, labda ile justice inaweza ikaweza ni kufanyika kwa kile kisa ni kuweza ni kurudisha watoto ambao waliweza ni kuiaga dunia uhai, na ni jambo ambalo haliwezi likaweza ni kufanyika. Na mtazamaji, hii inaweza ikakueleza kwamba uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi peke yake, lakini Mungu aweze ni kuweza ni kuwafariji wakati huu ambao ni mgumu zaidi ya sana. Asante sana kwa muda wako. Mungu aweze ni kukulinda, tuweze ni kupatana wakati mwingine bado hapa Xpertizz24/7.